Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kambale ni aina ya samaki ambao wanaofugwa kwenye maji baridi na wana uwezo wa kustahimili mazingira magumu ukilinganisha na samaki wengine. Samaki hawa wanatajwa kwa majina mbalimbali ukilingana na eneo na jamii husika. Majina hayo ni kama vile kambale channel, koleo, samaki kidevu, samaki wa kwenye matope na kadhalika. Samaki hawa kambale wanakuwa kwa kiasi kikubwa sana hadi kufikia uzito wa kilo 3 na kuendelea. Kambale hawa hawana magamba na wana uwezo wa kustahimili upungufu mkubwa wa oksijeni kwenye maji ya mabwawa kwa sababu kibiolojia wana mifumo miwili ya upumuaji katika miili yao. Asili ya samaki hawa ni Amerika Kaskazini. Samaki hawa hukua kwa haraka sana na hukua kwa uzito mkubwa. Aina hii ya samaki hupendwa na watu wengi kwa kuwa nyama yake ina ladha nzuri na ni laini sana na pia ina vitamini A. Samaki hawa huzaliana vizuri zaidi wanapokuwa mtoni au sehemu ambayo wanapata matope. Hata hivyo, njia za kiafya za kufurahia ulaji wa samaki wa kambale ni kwa kuwaoka, kuwachemsha, kuwapika kwa mchuzi, kuwakaanga kwa mafuta kidogo. Hivyo chaguo ni lako ukiwa kama mlaji wa samaki huyu. Mfugaji anapokusudia kufuga aina hii ya samaki kibiashara, ni vyema kama ataweza kusakafia bwawa au kutumia nailoni ngumu ili kuepuka uharibifu unaweza kusababishwa na samaki hawa. Kambale wa kufugwa kwenye mabwawa hawazaliani kabisa, kwani mazingira ya ufugaji wa kwenye mabwawa sio mazuri kwao katika kuzaliana. Hawa wanazaliana kitaalamu kwa kutumia homoni na ukuaji wake ni mzuri zaidi kuliko wale wanaozaliana wenyewe. Samaki aina ya kambale wana umbo refu, pia ni wapana kuanzia shingoni, ingawa kichwa ni kidogo na upande wa mkia ni mwembamba. Samaki hawa wana rangi ya kijivu na wengine ni weusi. Vile vile tukiangalia aina ya chakula na uzalishaji wa kambale. Kambale ni aina ya samaki wanaokula nyama, kwa hiyo chakula chake kinahitaji kiwe na viini lishe vya protini kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya ukuaji ukilinganisha na aina nyingine za viini lishe vingine kama carbohydrate, mafuta na vitamini. Lakini pia unaweza kulisha kambale kwa kutumia unga wa samaki, maharage yaliyosagwa, mahindi, mchele, pumba, ngano na bidhaa nyingine. Unaweza kujenga mfumo ambao utawezesha samaki hawa kupata aina mbalimbali za wadudu pamoja na majani ili kusaidia wapate mlo kamili. Kambale kama aina nyingine za samaki wanalishwa kwa kuzingatia utaratibu maalum kama uzalishaji wa kuzingatia uzito wake na pia ulishaji wa kuangalia uchangamkaji wa haraka katika kula. Hii inasaidia kuepusha upotevu wa chakula na uchafuzi wa mabwawa pindi mabaki mengi ya chakula yanapozama kwenye maji na kuoza, ambapo inachangia uimara na usafi wa maji kupungua. Aina hii ya samaki wakitunzwa vizuri kwa kuwapatia mazingira mazuri, chakula chenye ubora, maji safi na ya kutosha, wanaweza kukua kwa haraka na kuwa na uzito mzuri unaoweza kumpatia mfugaji faida nzuri. Kambale wanaweza kufugwa kwa wingi katika eneo dogo ukilinganisha na samaki wengine kama perege. Unaweza kuanza kuvuna kambale baada ya miezi 6 tangu walipopandikizwa kwenye bwawa. Pia jambo muhimu la kufikiria kabla ya kuanza ufugaji wa samaki kibiashara, fikiria ni wapi utapata wateja kulingana na zao unaozalisha, yani samaki. Hivyo soko la samaki ni muhimu sana kutilia maana ni kabla ya kuanzisha shughuli hii. Wafugaji walio wengi wamekuwa wakizalisha miradi ya ufugaji samaki kwa kufuata mkumbo bila kutambua kwanza soko watakalozalishia samaki hao. Jambo hili wafanya wafugaji kuwa na kipato kidogo tofauti na nguvu walioweza kuitumia kuzalishia. Katika kuhakikisha ufugaji wa samaki unapata faida kubwa, ni lazima uzingatie saizi ya samaki inayohitajika katika soko husika ili kuepuka kukuza samaki kupitia saizi ya soko ambapo itakuwa ni hasara kwa mfugaji. Kiasi cha samaki wanaotakiwa kuvuliwa kwa ajili ya soko ni lazima kizingatiwe kwa kukidhi mahitaji ya wateja waliopo. Pia ni lazima kipindi au msimu wa kuvuna samaki kiangaliwe kwa makini, mfano kuzingatia kipindi ambacho aina ya samaki wanaozalisha wanakuwa sio wengi sana sokoni. Hii inapelekea kuathiri biashara yako. Samaki ni bidhaa inayoharibika kwa haraka, hivyo hakikisha unawapeleka sokoni mara baada tu ya kuwavua. Hakikisha gharama za usafiri, utunzaji na uhifadhi zinalipwa kutokana na bei ya soko. Kumbuka gharama za uhifadhi wa bidhaa inayoharibika haraka kama samaki ni kubwa, hivyo vua kwa awamu kulingana na mahitaji. Unaweza kuongeza thamani ya samaki kwa kufanya mambo ya msingi yanayohitajika kwenye uandaji wa samaki kama vile kuparua na kutumbua.
Unaweza kuwasafisha na pia kuwakaanga kulingana na soko husika. Kwa kuzingatia mambo hayo machache, mfugaji anaweza kufanya maamuzi sahihi kabla ya kuwekeza kwenye mradi wa ufugaji wa samaki. Pia ni muhimu kuzingatia mahitaji muhimu ya ufugaji wa samaki ili kuepuka gharama zisizo na ulazima. Kwa kuzingatia kwamba kambale ni chanzo kizuri cha virutubisho vingi, lakini chini ya kalori inayochukua kuwa yenye virutubisho vingi, kwa kweli hii inaweza kutoa idadi ya faida. Hebu tuangalie faida za ulaji wa samaki aina ya kambale. Tukianza na faida ya kwanza, ina protein konda. Faida ya pili, ina asidi ya mafuta ya omega 3. Na faida ya tatu, chanzo kizuri cha vitamini B12. Faida ya nne, husaidia ubongo wa macho. Faida ya tano, husaidia magonjwa ya moyo. Na faida ya sita, husaidia kwa watu wenye tatizo la kusahau. Na faida ya saba vile vile husaidia msongo wa mawazo. Kwa kuzingatia mambo hayo machache, mfugaji anaweza kufanya maamuzi sahihi kabla ya kuwekeza kwenye mradi wa ufugaji wa samaki. Pia ni muhimu kuzingatia mahitaji muhimu ya ufugaji wa samaki ili kuepuka gharama zisizo za lazima. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala hii ya uvuvi wa samaki aina ya kambale, na nikukumbushe tu kuwa tunapatikana kwenye social media zote, yani Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn. Na pia bila kusahau kutusikiliza na kututizama kupitia YouTube channel yetu ya @VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.